Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 26 nikianzia na aya ya kwanza. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 26 nikianzia na aya ya kwanza. Siku ile wimbo huu utaimbwa katika nchi ya Yuda. Sisi tunao mji ulio na nguvu, ataamuru wokovu kuwa kuta na maboma. Wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Mtumainini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Kwa kuwa amewashusha wakaao juu, mji ule ulioinuka aushusha, aushusha hata nchi, auleta hata mavumbini. Mguu utaukanyaga chini, naam, miguu yao walio maskini na hatua zao walio wahitaji. Njia yake mwenye haki ni unyofu, wewe uliye mnyofu wainyosha njia ya mwenye haki. Naam, katika njia ya hukumu zako sisi tumekungoja, e Bwana. Shauku ya nafsi zetu inaelekea jina lako na ukumbusho wako. Kwa nafsi yangu nimekutamani wakati wa usiku, naam, kwa nafsi yangu ndani yangu nitakutafuta mapema. Maana hukumu zako zikiwapo duniani, watu wakaao duniani hujifunza haki. Ndilo neno la Bwana. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro kwa watu wote sura ya 5 nikianzia na aya ya 5. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro kwa watu wote sura ya 5 nikianzia na aya ya 5. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkitwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi, kama simba angurumaye, huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Amen. Ndilo neno la Bwana.
Tusimame tuimbe wimbo namba 426 kabla ya Injili. Tusimame tuimbe wimbo namba 426 kabla ya Injili.